So guys, acha tuseme ya kwamba hali ya hatari imeweza kutangazwa nchini Qatar kwa wale wa Kenya ama kwa wale wote ambao wametoka mashariki mwa Afrika. Acha tuambie ya kwamba ambao wako pale nchini Qatar, nchi ya Uarabuni hino, hali ya hatari imeweza kutangazwa, japo kwamba baadhi ya nchi fulani kadha wa kadha, ikiwemo nchi ya Kenya, Tanzania, Uganda, nchi ambazo zimetuzunguka hapa mashariki mwa Afrika hawajaweza kutangaza ile hali ya hatari ambayo baadhi ya nchi zingine tayari zimeweza kutangazia wananchi wao pale, ili wawe makini popote ambapo watakuwa kutoka wakati huno tarehe hino ya leo na sasa hivi, ambapo kuna baadhi ya wananchi ambao wako Qatar mpaka sasa wameweza kupata huno ujumbe ambao nitaweza kusoma hapa, ambao umethibitishwa na mtu ambaye mpaka sasa yuko nchini Qatar ambaye ameweza kupatana na huno ujumbe, na vile vile pia baadhi ya nchi ambazo nitakwambia ambazo tayari embassy yao imeweza kutoa tahadhari kwa wale raia wao ambao wanafanya kazi Qatar ama wako Qatar kwa minajili ya matembezi ama wako Qatar kwa minajili ya kazi maalum. So kuna hili limeweza kutuambia hapa ambao limetoka National Emergency Alert. National Emergency Alert ambayo imesema hivi: "Please ensure to stay at home or in safe place and not to go out only for extreme cases until the damage has passed", ikimaanisha kwamba tafadhalini hakikisheni ya kwamba mmekaa majumbani mwenu, hakuna kutoka nje ovyo ovyo, not unless ni kitu ambacho kina maalumu zaidi, kwa sababu kuna hatari fulani ambayo inaendelea nchini, na hivyo basi wakaambiwa watafanya hivyo peke yake pale ambapo hatari hino itaisha na watajulishwa. Hiyo ni baadhi ya ile Ministry of Defense ndani ya nchi ya Qatar, Ministry of Security ndani ya Qatar imeweza kusambaza jumbe hizi baadhi kwa wananchi wao ambao wako pale nchini Qatar, na vile vile kuna nchi kama ya United States of America pia vile vile ambayo imeweza kuambia wananchi wao hivi leo asubuhi ya kwamba kamwe kabisa wasiweze kusafiri ovyo ovyo ndani ya Qatar, na vile vile pia wakawatahadharisha kutoenda kwenye sehemu yoyote ambayo iko na security offices, maskani kama vile border of Qatar ama maskani ile ambayo iko na kambi ya jeshi la United States of America ama sehemu yoyote ile ambayo it's an official government offices, waache kwenda sehemu kama hizo. Na vile vile pia embassy ya United Kingdom pia vile vile wa British hawa pia vile vile wameweza kupewa tahadhari na wakaambiwa kwamba wawe makini siku zote na waweze kufuatilia habari ambazo zinachipuka kila wakati nchini pale, ili wakuwe updated na chochote na lolote lile ambalo linaendelea. Nikujuze tu tahadhari hizi zote zimetokana na wapi, ama tahadhari hizi zote zimekuja baada ya nini? Tahadhari hizi zote zimekuja baada ya kwamba nchi ya Israel na nchi ya United States of America, USA plus Israel, imeweza kujitoa kimasomaso leo na kutangazia dunia na kuambia dunia kwamba hao ndio waliolipua Iran leo usiku wa alfajiri ya leo, ambapo wamejitangaza na kusema kwamba sisi ndio tumelipua Iran leo asubuhi. Na Iran nayo pia vilevile hapo awali ilikuwa imetangaza na kusema kwamba yeyote atakaye ruhusu airspace yake, anga zake zitumike kutulipua sisi, basi tutaanza kudili na hao pale ambapo wapo. So kama tunavyojua pia vilevile nchi ya Qatar ni nchi ambayo imetengeneza base kubwa sana zaidi kwa nchi za Uarabuni. Hiyo ndio nchi ambayo imepeana nafasi tuseme, ama imekubali Waamerika kutengeneza jeshi lake kubwa zaidi pale kwenye nchi zote za Uarabuni. Nchi ambayo ina jeshi kubwa sana la Amerika ni nchi ya Qatar, na hivyo basi hiyo inamaanisha dhahiri shahiri ya kwamba Waamerika ambao wako nchini Qatar ndio walikuwa karibu sana na Iran, na hao huenda ndio ikawa wametumika kuwapiga wa Iran, na wa Iran walikuwa wametoa tayari tahadhari ya kwamba watalipua yeyote yule ambaye ataruhusu jeshi lake ama kambi ambayo iko nchini mwake itumike kuwapiga. Na kwa sababu kambi ya Amerika ambayo iko ndani ya Qatar inafahamika kwamba huenda asilimia kubwa ikawa imetumika kuwapiga wa Iran, basi vile vile wa Iran watalipiza mashambulizi, na kulipiza mashambulizi Iran watashambuliza nchi ambayo iko karibu na hao. Ni nchi gani hiyo? It's Qatar.
So ni dhahiri shahiri ya kwamba wakati wowote, time yoyote kuanzia sasa, siku yoyote kuanzia sasa, tunasubiria majibu kutoka kwa nchi ya Iran, na majibu yenyewe ambayo kutoka kwa nchi ya Iran ni majibu ya ulipuzi ndani ya nchi ya Qatar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi, hilo ni msiba mkubwa sana, yani vita ambavyo havikuhusu, yani havikuhusu kwa lolote lile, unakuja unaumia pasi kuwa na makosa yoyote, pasi kufanya chochote, pasi kuonyesha ishara yoyote ya kwamba unategemea upande gani. So kuna baadhi siku zote wasema kwamba fahali wawili wakipigana nyasi ndio huumia. Sasa nyasi hapa ni wale wananchi ambao hawahusiki na lolote kwa jambo kama hili. Liliweza kutokea mwaka jana, ambao tuliweza kuona kwamba kuna baadhi ya sehemu ndani ya Qatar ambayo ililipuliwa na Israeli pale, na yote 9-10, Israeli baadaye ilikuja ikaomba msamaha baada ya kusema kwamba hatukupaswa kulipua, lakini tayari walikuwa wamelipua, ambapo kuna maafa yaliweza kutokea na baadhi ya uharibifu wa majengo ambayo yako ndani ya Qatar pia vilevile yaliweza kutokea, na wakaja wakaomba msamaha na wakarudiana kwa amani. Na leo hino tumeambiwa Israeli ile ile moja pamoja na State of America ambayo inaongozwa na yule Donald Trump imeweza kumlipua Muiran, na Muiran pia vile vile atajibu mashambulizi ambayo hatujajua kama atajibu mashambulizi yale mjini Qatar ndani ya mji katikati, ama atajibu mashambulizi yake kwa baadhi ya mijengo ambayo iko Qatar ambayo labda haiko ndani ya miji, ama huenda akalipua zile kambi za kijeshi za watu kutoka Amerika ama za jeshi la Amerika ambalo liko ndani ya Qatar ambalo limezungukwa pia vile vile na watu ambao wanaishi Qatar, ma expertise ambao wako pale kwa minajili ya kufanya kazi, ambao hawa wengi wao ni watu kutoka Afrika ama kutoka sehemu za mashariki mwa Afrika ambao wako pale kwa minajili ya kutafuta maokoto. Kiukweli kabisa nawahurumia ndugu zangu, jambo la kwanza, na jambo la pili pia niwaambia kwamba ombeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio tatushi la kila mtu na kila jambo, na yeye hashindwi na lolote. Kiukweli kabisa ni msiba mzito huno, lakini it is what it is.
Na kwa sasa habari ambazo zinatufikia kwa studio hapa kwa KG Chipande ambazo hatujazithibitisha kwa sasa, lakini tunasubiria kuzithibitisha kwa madakika yanayokuja karibuni, na tutaletea hizo habari, ni kwamba kunazo baadhi za sehemu ndani ya nchi ya Qatar ambazo mpaka sasa zimeanza kuwa na hatari kali sana, na mapolisi ama lile kikosi cha polisi nchini Qatar tayari kimeweza kutengeneza njia mwafaka ya kuweza kuwaokoa wananchi wa Qatar ambao wako pale ndani, na sana sana hino inazingatiwa ama ambao wanazingatiwa zaidi ni wale ambao ni raia wa Kikatar, ndio wanaweza kuchukuliwa ili wawekwe sehemu ambazo ni salama kabisa. Wallahi tuweze kuomba Mwenyezi Mungu, na bado tunaendelea kuthibitisha habari hizi ili tuweze kukuelezea wewe ambaye unafuatilia hizi habari kutoka nchi ya Qatar, ama wewe ambaye unafuatilia habari hizi uwe na sisi.